Mr. and Mrs. Kigoye Season 2 sehemu ya 5. Season 1 ya simulizi hii Mr. and Mrs. Kigoye inapatikana yote kabisa ndani ya YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Simulizi hii Season 2 ya Mr. and Mrs. Kigoye mwendelezo utakujia kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa saa 2 kamili usiku hapa ndani ya YouTube channel yetu ya Simulizi Mix bila kukosa. Lakini pia unaweza kuipata yote kabisa WhatsApp sasa hivi kwa kulipia shilingi 3000 tu. Tuma shilingi 3000 kwenye nambari yetu ya simu 0677 062 012. Kisha icheki nambari hiyo WhatsApp ili uweze kutumiwa simulizi hii sehemu ya kwanza mpaka ya 10 ya season 2 ya Mr. and Mrs. Kigoye. Kama upo nje ya Tanzania, kulingana na hali ilivyo, unaweza kuwasiliana na mtu wako wa karibu aliyepo Tanzania akaweza kutuma kiasi hicho kisha akatumia namba yako, au wewe mwenyewe ukatucheki WhatsApp na tukaweza kutumia sehemu ya kwanza mpaka ya 10 ya season 2 ya Mr. and Mrs. Kigoye. Katika sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo IGP aliamshwa na walinzi wake akiwa anapelekewa kifuko kilichokuwa kinavuja damu. Je, ule mfuko ulikuwa na nini ndani yake? Hapa ndipo tunapoendelea katika sehemu hii ya 5. IGP akamwamrisha yule mlinzi afungue ule mfuko, na bila hiana yule mlinzi alifungua ule mfuko. Ahmad. IGP alibaki kuyatoa macho na asiamini kile alichokuwa akiona mbele yake. Kilikuwa ni kichwa cha mshirika mwenzake na si mwingine bali RPC, kikiwa kimekatwa na macho yakiwa yamemkodolea IGP. Mungu wangu. IGP mstaafu alibaki akishangaa kiasi kwamba akakosa hata neno la kuzungumza. Nani aliyefanya upuuzi? Black Tiger. Mlinzi alijibu akiwa anamkabidhi karatasi kilichokutwa juu ya ule mfuko. IGP alikichukua kile karatasi kisha akaanza kukisoma. Zamu yako iko njiani, jiandae, maana una siku nyingi na wewe kichwa chako kitakuwa mikononi mwa aliye juu yako. Ujumbe ulisomeka hivyo na ulimshtua sana IGP hadi alijikuta ametulia na kukaa chini huku akishusha pumzi nzito kuashiria sasa mambo yamekuwa magumu. Nahitaji ulinzi uimarishwe kuliko siku zote. IGP alianza kuingiwa na wenge huku akichukua simu yake na kumpigia mkuu wake. Hello mkuu, hali ishakuwa mbaya. RPC hatunaye tena. Black Tiger amemuona kichwa chake amenitumia mimi hapa nyumbani. Sasa wasiwasi wako nini? Yule mkuu wake alisikia akimuuliza IGP mstaafu. Wamesema ninayefuata ni mimi. Na juzi juzi tu hapa ametoka kunivamia. Nahitaji ulinzi uongezwe hapa nyumbani kwangu, la sivyo nihame niende mafichoni. Utakaa mafichoni mpaka lini? Na kwa nini mwanamke atusumbue kichwa wanaume wenye nguvu na uwezo wa kufanya chochote tunachokitaka? Mkuu, kabla hata hajamalizia kauli yake, hakuna kuniambia. Ninachohitaji ni kuona ukipambana naye hadi auawe. Na tena hapo ndipo itakapokuwa nafuu yetu. Tutamwekea mtego ili anase vizuri. Ulinzi unaongezwa na tunahakikisha tunamshika safari hii. Kisha mkuu wake akakata simu. Shit, hivi mkuu anamjua huyu mwanamke au anamsikia tu? Akiwa anaitupa simu yake mezani na kuendelea kuwaza. Aliwaza kwa muda kisha akakurupuka kama mwendo wazimu na kuelekea alikofungwa Mrs. Kigoye. Fungua huo mlango. Bila ajizi mlango ulifunguliwa na IGP aliingia akiwa anaburuza kiti. Moja kwa moja akaenda kukiweka mbele ya Mrs. Kigoye kisha akakaa na macho yote yakiwa kwa Mrs. Kigoye. Naona leo umekuja kistaarabu sana. Ya, kwa sababu sikuwaga zilingani hata mara moja. Nimefurahi kusikia jibu kama hilo kutoka kinywani mwako. Mrs. Kigoye alicheka kinafiki akiwa anamtazama IGP usoni. Unajua mambo waga yanabadilika sana. Na kuna kipindi hufikia hata maadui waga wanakuwa marafiki kwa sababu ya kupona dhahama inayokuwa iko mbele yao. Unataka kuniambia dhahama iko mbele yetu? Au mbele yako ndo kuna dhahama? Navyofahamu mimi kwa upande wangu niko sehemu salama na hakuna atakayenidhuru. Mrs. Kigoye aliongea kwa kujiamini. Sasa sikia, kwa taarifa yako, siku Black Tigers wakivamia hapa, hakuna hata mmoja atakayesalia. Hata wewe pia utakufa, kwa maana mmeo ni mmoja kati yetu na ni adui yao pia. Itakuwa kama bahati kwa kukutana mimi hapa. Unadhani wale ni kama askari waliokukamata kisha wakakuacha uendelee kunishikilia? Kilichokushangaza katika lile tukio basi jua hata mimi kilinishangaza pia. IGP mstaafu alizungumza akiwa anamuinamia Mrs. Kigoye huku sauti yake ikibadilika na kuwa nzito halafu ya chini. Hakuna kilichonishangaza mara pale, bali nilikuwa najua kwamba mmewarubuni baadhi ya maaskari wengi na akiwemo mume wangu pia. Inaelekea unafahamu mengi kutuhusu, si ndio? Sijui.
Mrs. Kigoye alijibu akiwa ananyanyuka na kuanza kuzunguka huku na huko ndani ya kile chumba na IGP akiwa ametulia kwenye kiti. Nadhani kwenye hizi siku tatu ama hii wiki nitakupa ofa ya kuwa huru ndani ya hii nyumba na wewe upate kufurahia ulimwengu. Sihitaji ofa yako, Mrs. Kigoye alikataa. Najua una wasiwasi wa kuvamiwa, lakini jua ya kwamba ulinzi kwa sasa umeimarika maradufu kuliko awali, na ningependa tutoke nje ili upate mwanga wa jua. Mrs. Kigoye hakujibu, aliishia kumtazama IGP kisha akawa kama kuna kitu hivi anakifikiria kichwani mwake. Lakini mwisho wa siku akajikuta na kubaliana na IGP mstaafu na kuanza kutoka naye nje ya ile nyumba. Na haikupita muda mrefu vikosi vya ulinzi vikazidi kumiminika ndani ya nyumba IGP, huku wakiwa na zana zote za ulinzi. Nadhani muda wa kuwanasa Black Tigers ndio huu. Sidhani kama wataweza kufua dafu kwenye ulinzi. Umeamua kiukweli kumkamata adui yako. Ya, na haya yote ninachotaka na hata wewe mzima. Kwa maana utakapokuta lazima watataka kukuchukua ama kukuua kwa ajili ya kumpunguza makali mume wako. Nafahamu hilo, lakini ninachoamini hata mume wangu huwaga afanye kazi chini ya mtu yeyote zaidi ya sheria tu. Mrs. Kigoye alijibu akiwa anapiga hatua na kuanza kushika baadhi ya ukuta uliokuwa pembeni yake na akawa kama anaupima uwezo wake hivi. IGP alibaki kusimama na kumwangalia Mrs. Kigoye na kuyatafakari maneno kwa kina, na alijikuta akigundua kitu. Unataka kusema mmeo hahofiwi wewe kuwepo mikononi mwetu na hatofanya tulichomwagiza? Sijui. Huku akiachia ule ukuta kwa mapozi na kumwangalia IGP mstaafu usoni na kununa. Kumbe unahofia eh? Kama Mr. Kigoye ameamua kuwageuka? No fear in my heart, but ninachofia ni endapo nitakupoteza kabla mume wako hajamaliza kazi yako. Okay, chaguo ni lako sasa, kuendelea kukumbatia moto utakaokuunguza kutokea ndani ama kuniachia kukubali. Okay, chaguo ni lako sasa, kuendelea kukumbatia moto na kuunguza kutokea ndani ama kuniacha na kukubali moto na kuunguza kutokea nje. Yale maneno ya Mrs. Kigoye yalimshtua kidogo IGP na kujikuta akimkamata mkono kwa nguvu kisha akamsogeza hadi kifuani mwake. Unafahamu nini kuhusu Black Tigers? Sifahamu chochote, na kama unahisi nafahamu kitu basi jua unapotea. Huku akiutoa mkono wake kwa nguvu katika mikono ya IGP mstaafu. Wakiwa wanaendelea kupigana vijembe mtu na adui yake waliokuwa wanakaa pamoja, yani unaweza sema mafahali wawili waliokubali kukaa zizi moja. Upande wa pili, Inspector Kigoye alikuwa anaingia kwa IGP. Oh, Mr. Inspector. Alisikika IGP akimkaribisha Inspector Kigoye aliyekuwa amevalia yale mavazi ya Red Spider. Kabla hata hajasalimiana na IGP, Inspector Kigoye alienda kumkumbatia mkewe na kama ilivyo kawaida yao wakaanza kunyonyana ndimi mbele ya IGP. Hawa watu bwana, hata wana aibu aisee. IGP alibaki kujisemea huku akiwa anawatazama. Waliendelea na ule mchezo wao na kama wakataka kuachiana hivi, lakini wakajikuta wote wanakamatana kwa nguvu na kwa hisia, kisha wakaendelea kufanya yao. Inatosha sasa jameni. Huku IGP akipiga makofi hewani na kwenda kuwatenganisha. Wewe mwanamke, nenda kwenye kile kiti pale bustanini. Utuache wanaume tuzungumze hapa. IGP alimuomba Mrs. Kigoye awapishe na yeye hakutaka kufanya ajizi, akaamua kuwapisha huku akiwa anamwangalia mmewe aliyempa ishara ya kwamba kila kitu kiko sawa, asijali. Umefikia wapi? IGP aliuliza. Maendeleo sio mabaya kwa sababu hivi karibuni nitafanikisha kupata kile kisanduku chekundu. Umetumia mbinu gani mpaka useme unakipata hivi karibuni? Ni akili nyingi, nguvu kidogo ndio mbinu niliyoitumia. Alijibu jibu ambalo lilimchafua sana rohoni ya IGP kwa kuamini wao hawanaga matumizi ya akili bali hutumiaga nguvu mingi. Ila kuhusu Fadhili inavyoonekana alikuwa na mahusiano na kundi la Black Tigers na ndio kisa cha kumuua kwa kumtegea bomu kwenye gari. Inspector Kigoye aliamua kudanganya kwa sababu zake mwenyewe. Ndio maana alijifanya kuondoka hapo kwa jazba, kumbe alikuwa anafahamiana nao. Na walimwahidi kwenda kumkabidhi kile kisanduku chekundu nje ya jiji, lakini hatima yake hawakufanya hivyo kwa sababu Fadhili alishindwa kukamilisha masharti yao walompa la kukuua wewe. Unasemaje? Ndio hivyo ilivyokuwa, na hakutaka kuua wewe kwa sababu zake maalum. Kwa alichokuwa akitaka kutoka kwako alikuwa bado hajakipata, na ndio Black Tiger wakaamua kumteketeza yeye kwa bomu ili kusudi kufuta ushahidi kabisa. Inspector Kigoye alizungumza kwa kujiamini mbele ya IGP mstaafu. Sawa, kazi nzuri sana. Na naomba ikamilishe mapema ili kusudi mchukue mkeo. Sawa mkuu. Inspector Kigoye aliitikia na macho yakiwa kwa baadhi ya walinzi waliokuwa wanaendelea kuingia na kuchukua maeneo yao ya ulinzi. Vipi, kuna tatizo lolote? Inspector Kigoye aliamua kuuliza. Hapana, kila kitu kipo sawa.
Ni swala tu la kuimarisha ulinzi wa hapa nyumbani. Okay, pia acha niwaache. Sawa, kazi njema. Inspector Kigoye aliondoka huku akiwa anampungia mkewe mkono kuashiria muda wa kukaa eneo lile kwake umeshakwisha. Aliondoka zake kwa kutumia usafiri wa gari yake, lakini baada ya kuondoka zake ghafla alitokea mlinzi mmoja na kuzungumza naye huku akiwa wanatazama kitu kwenye simu aliyoishika yule mlinzi. Mwishowe IGP mstaafu akaachana yule mlinzi na kwenda hadi alipokaa Mrs. Kigoye. Mumewe ni askari shujaa sana na napenda kwa jinsi anavyofanya kazi zake kwa umakini mkubwa sana. Hata mimi nalifahamu hilo vizuri sana, kama nalifahamu hilo swala. Inspector Kigoye akiwa ameliegesha gari lake kando kando ya barabara akatoa kitu kama karatasi mdomoni mwake na kuanza kukisoma. Usiwe na hofu na mimi, bado niko sawa na hawatoweza kuniua. Ila ninachotaka kukuambia ni kumwangalia kwa ukaribu sana huyo afande wa kike aitwaye Farida na huyo inspector mpya huyo. Ujumbe ulisomeka hivyo, na baada ya kusoma akauchana chana na kuutupa nje ya gari. Tu unamaliza kazi hii inaibuka kazi nyingine. Inspector Kigoye alibaki akijisemea huku akiwa analia usukani wa gari yake. Mara kioo kiligongwa na kaingia mwanadada aliyevalia kigauni kifupi cheusi na kukaa pembeni kushoto mwa Inspector Kigoye. Ondoa gari. Yule mwanamke ama msichana alimwamuru Inspector Kigoye, kisha na yeye akafanya kama alivyoamrishwa. Inspector Kigoye alikuwa akiendesha gari huku akijaribu kumtazama yule binti na kujaribu kumkumbuka alishawahi kukutana naye wapi. Tulishawahi kukutana mahali? Ilimbidi tu aulize kwa maana alishindwa kuvumilia. Ya, wapi? Kibaha. Alipojibu tu hivyo pale pale Inspector Kigoye alijikuta akikumbuka yule binti na kuanza kutabasamu. Naitwa Sara. Aliamua kutaja jina lake kabisa. Lakini kichwani mwa Inspector Kigoye wazo lingine lilimjia na kukumbuka kabla ya Kibaha ile sura ya Sara alishawahi kuiona, lakini hakumbuki ni wapi. Kila akivuta kumbukumbu wapi ilikuwa inakataa kabisa, na mwisho wa siku akaamua kuachana na yale mawazo. Simamisha gari hapo mbele kwenye ile gari nyeusi. Sara alimwelekeza Inspector Kigoye kwa kidole cha shahada cha mkono wa kulia. Okay, sawa. Huku akipunguza mwendo wa gari hadi aliposimama Sara akashuka. Sara alienda hadi kwenye gari akagonga kioo na kioo kikashushwa, halafu kikatolewa kisanduku chekundu na kukabidhiwa Sara mkononi. Akaanza kupiga hatua na kurudi alipopaki gari Inspector Kigoye, kisha akasimama pembeni ya dirisha alipokaa Inspector Kigoye. Nadhani hiki ndicho unachokitafuta kwa sasa. Nitaamini vipi kama ndo chenyewe? Hatujai kufanya biashara za kudanganya sisi. Kazi ni kwako. Sasa ukipeleke kwa IGP ama ukae nacho wewe ukitumia katika kesi zako. Kisha Sara akaondoka kwa mapozi ya kichokozi hadi kwenye ile gari ndogo, kisha akaingia na kuondoka zao. Inspector Kigoye alikiangalia kile kisanduku na kuyakumbuka maneno ya Sara ya kwamba akipeleke kwa IGP ama akitumia kwenye kesi zake, na akapewa chaguo kwamba ni la kwake. IGP, mke wangu au mimi? Inspector Kigoye alijiuliza kwa muda, kisha akaiweka kile kisanduku pembeni na kuondoa gari. Jumba la IGP ulinzi ulikuwa mkubwa mno kiasi kwamba hata sisimizi akatishe basi alifahamika. Lakini unaambiwa mwanamama wa Black Tiger alikuwa na yeye anavamia ile nyumba, na leo alikuja kivingine kabisa, kwani alitumia kupitia juu ya nyumba. Huko ndani IGP alikuwa amekaa varandani na Mrs. Kigoye, na usiku ule hakutaka kabisa Mrs. Kigoye akalazwe kwenye kile chumba alicholazwa kila siku kwa sababu zake alizokuwa anazijua yeye, na alikuwa ameshamwandalia chumba kizuri kwa ajili ya kujipumzisha kwa usiku ule. Ulikuwa ni mwendo wa pombe na nyama choma, huku akionekana kulewa kisawasawa hadi wakaanza kuongea mambo ambayo hayakuwa na maana. Taratibu mwanamama Black Tiger alianza kushuka kwa ndani akiwa makini, kwa sababu ulinzi ulikuwa mkali tofauti na zamani. Hatimaye alishuka hadi ndani ya chumba kidogo kilichokuwa kikitumika kama store ya kuhifadhia vinywaji na baadhi ya vyakula. Alipotua tu alichomoa visu vyake tayari kwa mtanange. Alitulia kidogo na kuegamia mlango wa kutokea nje, lakini alihisi kuna watu wanakuja ndani ya kile chumba. Alirudi nyuma huku akiwa anatafuta pa kujificha, lakini tayari mlango ulikuwa umeshafunguliwa na jamaa wawili wakawa wanaingia huku akiweka chupa kwenye makasha ya bia. Hakutaka kuwasumbua kwa sababu hawakumuona, na alipomaliza kuweka wakafunga mlango na kuondoka zao. Oh, psida, afadhali kwa maana leo kienda kunuka mapema sana yani.
Yule mwanamama alizungumza akiwa anashusha pumzi na kurudi tena mlangoni ili kusudi atoke nje. Ile anafungua mlango tu uso kwa uso anakutana na jamaa aliyekuwa anarudi tena store kwamba kuna kitu alikisahau. Ile anataka kupiga kelele akalambwa kisu cha shingo na kuvutiwa ndani. Mwanamama huyo akatoka na kuanza kusogea varandani ili kusudi akaonana na IGP. Walichokosea hawa mabwana ni kwamba waliimarisha ulinzi kwa nje kuliko ndani, kwa maana ukifanikiwa kupita tu kuingia ndani basi umeweza kuvuka vikwazo vingi. Siku hiyo watu wote walikuwa wamejiachia na kunywa pombe kama vile hawatokuja kunywa tena, na yote hayo yalifanyika kwa sababu tu walijua ulinzi uko wa maana huko nje. Bila kutarajia yule mwanamama Black Tiger akawa ameshafika mara alipokuwa amelala IGP sambamba na Mrs. Kigoye wakiwa wamelewa hawajielewi. Cha kwanza alichokifanya ni kumchukua Mrs. Kigoye kisha akaenda kumficha kwenye chumba kimoja kilichokuwa pembeni ya ile veranda. Kisha akarudi kumchukua IGP aliyekuwa hajitambui na kujikuta akikubali kubebwa na mwanamama wa Black Tiger hadi katika kile chumba alichopelekwa Mrs. Kigoye, kisha na yeye akatupa kwenye sofa. Mwanamama alirejea mlangoni na kuufunga kwa ndani, kisha akachukua glasi ya maji na kuwamwagia wote wawili. Walikurupuka kutoka usingizini na kujikuta wakiwa maeneo tofauti na waliokuwa wakinywa pombe. Hey, alisikika IGP mstaafu akiwa na hamaki baada ya kujikuta ndani ya kile chumba. Alianza kuangaza kila kona ya kile chumba na wa kwanza kumuona alikuwa ni Mrs. Kigoye ambaye yeye alikuwa amekaa kitandani huku akiwa na yeye ana mawenge mawenge. Wa pili kumuona alikuwa ni mwanamama wa Black Tigers. Pale pale IGP mstaafu akaanza kuhisi kuchanganyikiwa na kutaka kukimbia, lakini alizuiliwa. Mwanamama wa Black Tigers alianza kubana madirisha yote ya kile chumba, na hivi yalikuwa ni madirisha ya vioo. Basi unaweza kupiga kelele uwezavyo, lakini haitotoka nje. Ukichanganya na ile ceiling board, basi utakuwa unatwanga maji kwenye kinu endapo utapiga kelele. Tuendelee kunywa na kufurahi, ulinzi umeshaimarishwa. Mwanamama wa Black Tiger alizungumza akiwa ameshika glasi ya pombe na kuanza kukata mafundo kadhaa. IGP alikuwa haelewi kitu kwa maana alikuwa akimtazama Mrs. Kigoye kisha akawa anamtazama yule mwanamama wa Black Tigers, lakini akawa hapati jibu. Kwenye mawazo yake yeye alikuwa anamjua ya kwamba Mrs. Kigoye ndiye aliyekuwa Black Tiger na ndio kisa cha kumfanya yeye asimfungie katika chumba chake ili kusudi aone kama atakuja au hatokuja. Na kwa bahati mbaya aliona IGP mstaafu mwanamama Black Tigers akaja kama kawaida na kama alivyomwahidi. Wewe nani? Mrs. Kigoye aliuliza, lakini alijikuta anapigwa na ngumi kali usoni hadi akazimia na kupoteza fahamu. Nahitaji tuzungumze mimi na wewe IGP mstaafu, kwa maana huyu maraya wa Inspector Kigoye hahusiki na chochote. Huku akiweka mguu mmoja mezani na kumuinamia IGP mahali alipokuwa amekaa. Nilikuahidi ya kwamba nitakata kichwa chako kama nilivyokata kichwa cha RPC na kisha nitakipeleka kwa aliye juu yako. Akiwa anachomoa visu vyake kiunoni. Unajiingiza kwenye matatizo ujue, ukiniua mimi hautotoka salama kwenye nyumba hii. Kama niliingia nikiwa salama, kwa nini nishindwe kutoka nikiwa salama? Mwanamama alimuuliza IGP. Naomba uniambie kwa nini mnakihitaji kile kisanduku chekundu. Hupaswi kujua. Ile IGP anamalizia kujibu wa upuzi wake, alijikuta analambwa kisu cha shavuni na safari hii lilikatwa shavu la upande wa pili ukiacha lile lililokatwa kipindi kile. Nahitaji majibu ya maana, ila kila utakapojibu ujinga juu ya kwamba kisu kitakukata na mwisho wa siku nitakapokuja kukuchinja utakutwa na majeraha mengi mwilini mwako. Akiwa anakipitisha kisu chake shingoni mwa IGP na yeye akiwa anatetemeka kwa uoga. Kumbe unaogopa kifo na wewe? Mwanamama alibaki akicheka na kumpa mgongo IGP. IGP si akataka kumshambulia kwa nyuma. Alichokipata alijikuta akijutia yale maamuzi yake, kwa maana alipokea teke la nyuma nyuma lilompata kifuani na kwenda kumbwaga kwenye ile sofa huku akiugulia maumivu. Utulivu wako ndio utakao kufanya ufe taratibu na kwa amani, lakini ukijifanya kuleta fujo basi utakufa kwa shida na kifo kibaya sana. Akiwa anamwangalia IGP kwa jazba. Nahitaji kujua kwa nini mnahitaji kile kisanduku chekundu? Safari hii aliuliza akiwa na unguruma kama simba. Hakuna kitu cha maana mre. Kweli eh? Ndio kweli naujua mimi. Kama hakuna kitu cha maana, kwa nini mlikuwa mko radhi hata kutoa uhai wa watu kwa sababu ya kile kisanduku chekundu?
Hata mimi sijui kitu mama yangu. Akapokea ngumi ya uso. Akapokea ngumi ya uso ili kutoa wenge la pombe na usingizi. Utakufa nakwambia. Utakufa tena leo hii usiku na kuua kwa kuchinja kichwa chako. Hapana, tafadhali usiniue, nitakueleza kila kitu. IGP ilimbidi anyooshe maelezo kwa maana alikuwa anaogopa kifo bara. Wakati IGP akitiririka kuongea ukweli, kumbe yule mwanamama alikuwa akimrekodi sauti bila yeye mwenyewe IGP kujua kama anarekodiwa. Baada ya kumaliza kumrekodi, akamkamata shingo huku akiwa anampelekea kisu chake shingoni na kufanya kama anataka kumchinja. Lakini alinyanyua mkono wake wa kushoto na kumtandika konde moja la kisogoni na kupoteza fahamu. Haraka haraka yule mwanamama alienda kumpima Mrs. Kigoye kama ana hema na aligundua bado yuko hai. Akaachana naye na kwenda kufungua ule mlango ili kusudi aishie zake. Alifanikiwa kutoka salama ndani ya ule mjengo hadi nje ilipokuwa imeegeshwa gari yao na kumkuta Vicky akiwa anamsubiria kwa hamu. Washa gari tuondoke haraka, mwanamama alimwamrisha binti yake na kuondoka zao. Upande wa kina Farida, hapa sina chotakiwa kufanya kwa sasa ni kumlinda Inspector Kigoye. Alisikika Afande Farida akiwa anazungumza na wenzake kituoni. Lakini sio kwa hali tunayotaka kwenda nayo. Tunatakiwa kutumia akili nyingi. Alisikika Afande Ngoo akichangia jambo. Ila hali imeshakuwa mbaya aisee. Yaani mpaka RPC anachinjwa. Sasa hawa raia watafanya nini kama hadi polisi tu wanashindwa kujilinda wenyewe? Hapo ndipo kwenye tatizo, Farida aliongezea. Waliendelea kujadili mawili matatu hadi alipoletwa RPC mpya na kuja kutambulishwa kwao. Walimpokea na kumwelekeza ofisi yake ilipo, huku kila mmoja akibaki kumtazama mwenzake kuashiria kazi mpya imeletwa na wanatakiwa waache kufanya kazi kwa mazoea. Mara Inspector Kigoye aliingia kazini siku hiyo akiwa amevaa sare za jeshi la polisi, huku akionekana kuwa kasi sana kuelekea ofisini kwa RPC mpya. Alifika mlangoni, aliugonga kisha akaruhusiwa na kuingia ndani kwa ukakamavu kweli kweli. Cha kwanza aliachia saluti kali iliyopokewa na RPC, kisha akamtaka akae kwenye kiti. Inspector Ramadhani Mrisho Kigoye, ama kwa kifupi unaweza kuniita Inspector Kigoye, alijitambulisha mbele ya RPC mpya. Good, RPC Derek. Na yeye aliamua kujitambulisha mbele ya Inspector Kigoye. Nadhani wewe ndio uliyepewa kesi ya mauaji yanayoendelea kwa sasa hapa jijini. Ndio mkuu. Nahitaji kujua kwa sasa tumefikia wapi. Kwa sasa nilipofikia ninaweza kusema ni point nzuri tu, na hivi karibuni naweza nikaimaliza kwa kupeleka ushahidi wote mahakamani na wahusika wote wakachukuliwa hatua. Alizungumza kwa kujiamini sana. Nikupe muda gani ili ukamilishe kila kitu? RPC Derek aliuliza. Kwa sasa siwezi kusema muda, lakini nadhani muda utakaoona unatosha mimi kukamilisha shughuli yangu. Askari kabisa unashindwa kukadiria muda? RPC Derek aliuliza huku akiwa anaegamia kiti chake. Okay, 2 weeks nadhani zitatosha. Na natumaini nitafanya vile uwezavyo ili kusudi hizi kesi ziishe. Sawa mkuu. Kisha akanyooka baada ya kuoneshwa ishara ya kuondoka. Aliachia saruti kubwa kisha akatoka kwenda nje kwa jazba, kwa maana aliona kama anapelekeshwa sana. Kuna mtu alivamia ndani bila ya wao kumwona. Walipoanza kukagua walikuja kugundua ya kwamba alipitia juu ya paa ya nyumba na wakakuta mlinzi mmoja ameuawa na amefichwa kwenye ile store aliyoshukia yule mwanamama. Haiwezekani ulinzi wote wala bado mtu aingie ndani. IGP alianza kufoka huku akiwa amefungwa bandage shavuni kwenye lile jeraha lake. Mlikuwa wapi? Huku akimkata kofi mlinzi aliyekuwa karibu yake. Akarudi kumchukua Mrs. Kigoye na kuamrisha walinzi wake ya kwamba wamrudishe kwenye kile chumba alichokuwa akimfungia kila siku, kwa maana alishaamini ya kwamba Black Tigers sio yeye. Walinzi walimkamata Mrs. Kigoye kisha wakaenda kumfungia katika kile chumba chake kama kawaida yake. Mkuu, hapa hakuna ulinzi, bado mnaniletea uzinzi. Kwa maana yule mpuzi ameingia na wako nje. Shida yako ndugu yangu, hujui kuwatumia, na ukumbuke hao wote wanafanya kazi kulingana na maelekezo yako. Sasa kama adui yako amefanikiwa kuingia, basi ujue ya kwamba maelekezo yako ndio yaliyofeli. Unatumia sana nguvu kuliko akili. Kisha mkuu wake akakata mawasiliano. IGP akabaki kuchukia na kuyakumbuka maneno ya Inspector Kigoye ya kwamba anapenda kutumia sana nguvu kuliko akili. Aha, sasa ngoja nimuone akili zangu. Kisha akaenda kukaa kwenye kiti. Kigoye akiwa kwenye chumba chake maalum alichopangisha ndani ya nyumba moja ya kulala wageni, akiwa anakagua kile sanduku chekundu alichokabidhiwa na Black Tigers. Inaelekea kina siri nyingi sana hiki kitu.
Akajiuliza huku akiwa anatoa baadhi ya memory card sambamba na flash zilizokuwa zimefungiwa ndani ya kiplastiki kimoja. Akatoa nyaraka nyingine ambazo zinafanana na zile nyaraka alizomkabidhi RPC aliyefariki. Lakini alipokuja kuchunguza kwa umakini alikuja kugundua hizi safari hii zilikuwa ni original na zile za mwanzo zilikuwa ni feki. Okay, nimegundua kitu hapa, Inspector Kigoye alijisemea huku akiweka pembeni zile nyaraka na kuendelea kutoa vitu vingine vilivyokuwa vinapatikana ndani ya kile kisanduku chekundu. Akapata kuona baadhi ya picha nyingi zilizokuwa zikiwaonesha watu mbalimbali wakiwemo na wengine waliokwisha fariki. Alikuja kuona picha za marehemu baba yake akiwa na IGP mstaafu, RPC aliyekuwa sambamba na watu wawili ambao hakuwafahamu ni wakina nani kutokana na sura zao kufichwa kwa kukwanguliwa na kitu chenye ncha kali kwenye ile picha. Ikawa kama kuna mtu alikuwa kama anataka kuifuta ile picha kwa lazima ili wale watu wasiweze kujulikana. Hapa kuna kitu kinaendelea juu ya hawa watu. Kisha akazitupia pembeni zile picha, kisha akachukua picha nyingine iliyokuwa iko peke yake. Alipoishika na kuitia mikononi ajikuta haamini macho yake mpaka ikambidi aigeuze nyuma ili kusudi ajue ilipigwa mwaka gani. Alipoangalia muda wa ile picha aligundua ina wiki 2 tu tangu ilipopigwa. Inawezekanaje sasa wakati mtu alishafariki? Alijiuliza akiwa anaendelea kugeuza geuza ile picha kwa mshangao mkubwa. Ilikuwa ni picha ya marehemu baba yake. Tena ilionekana ni picha iliyopigwa wiki 2 tu zilizopita. Je, ni kweli baba yake yuko hai hakufa? Ndilo swali alilokuwa akijiuliza Inspector Kigoye mara pale, na hata mimi msimuliaji ninabaki nikiduana kujiuliza nini kilichofichwa nyuma ya pazia. Ina maana baba yangu atakuwa hai mpaka sasa? Na kama yuko hai, kwa nini wamfiche? Na kwa nini wamzuie? Wana biashara gani na yeye? Hayo maswali yote alibaki akijiuliza Inspector Kigoye, lakini yalikosa majibu kutokana na mlolongo mwingi uliokuwa katika zile habari. Alikumbuka mengi sana. Kwanza alikumbuka kipindi kile walipoletewa habari ya kwamba mzee wao ameuawa na familia ikagomea maiti. Pili, akakumbuka kipindi kile alipoenda katika lile kanisa na yule mzee Sange, kisha wakakuta jeneza la baba yake likiwa limewekwa vifaa alivyokuwa akifanyia kazi baba yake. Na tatu, siku ile alipoenda kufukua kaburi lililokuwa linasadikiwa la marehemu baba yake, lakini walipofukua hawakukuta mwili zaidi, walikuta tuna sanduku dogo la bati lililohifadhiwa baadhi ya nyaraka ambazo baba yake alikuwa akizifuatilia. Inawezekana kweli mzee hajafa na itakuwa yale yote yalikuwa yanafanyika ili kuuficha ukweli. Alijiuliza. Pia hakuwa hata na majibu. Akaachana na zile habari za kile kisanduku, kisha akavirudisha vitu vyote kasoro zile flash na memory card. Akaanza kupitia moja baada ya nyingine hadi alipomaliza na kubaki akitafakari mambo mengi sana kichwani mwake. Kikubwa alichokitafakari Inspector Kigoye ni kwamba atafanya nini ndani ya zile wiki 2 ili kusudi amalize lile suala kama alivyotakwa na RPC Derrick. Sasa angalau nimepata mwanga wa kuimaliza hii kesi, alizungumza akiwa anachukua zile flash na zile memory card na kuzirudisha ndani ya kile kisanduku, lakini wakati huo huo tayari amesha copy kila kitu kwenye laptop yake. Na dada Sara akiwa yuko chumbani kwake amejipumzisha, ghafla alikurupuka kitandani na kwenda kuchungulia dirishani. Alipoona watu wote wako busy na mambo yao, akarudisha pazia kisha akarudi kitandani baada ya kuchukua laptop yake na kukaa nayo. Alichukua flash aliyoichukua kificho siku wanaenda kumfanyia vurugu Afande Devi, akaichomeka kwenye laptop kisha akaanza kuikagua. Kila alipokuwa anazidi kuikagua alijikuta akipata vingine vipya. Alizidi kufungua akili yake kwa nini mama yao alikuwa akiwaua wale Red Spiders na kwa nini alikuwa akiwatumia sana watoto wa kike na sio wa kiume. Kumbe ndio maana, alijisemea, kisha akachoma ile flash kwa haraka haraka baada ya kusikia kama kuna watu wanakuja ndani ya kile chumba. Haraka haraka akaificha chini ya mto na kutulia huku akifanya anachezea. Haraka haraka akaificha chini ya mto na kutulia huku akijifanya kama anachezea game ndani ya laptop yake. Wakaingia Jamila, Vic na Salma huku akiwa wanapiga soga zao za umbea. Si unajua watoto, tena watoto wa kike wakutanapo basi ni umbea kwa kwenda mbele. Leo naona kamkia kwenye game hataki hata Mungu amuone. Vicky alidakia kwa kijirushia kitandani. Vipi dada yetu mkubwa mkubwa? Vicky alimsalimia Sara huku akimbusu. Fresh, mbona leo mmekusanyana kuja chumbani kwangu na niliwaambia chumba changu hakitakiwi kuingia watu zaidi ya wawili? Wawili hiyo kwio? Salma aliuliza akiwa anajitupia naye kwenye kitanda. Muone huyu naye.
Hana hata aibu. Na mwili wako wote una muone huyu naye. Muone huyu na yeye. Hana hata aibu. Na mwili wako wote unajiachia na kujitupia tu. Bibi we, hebu niache. Mama akasema vyote ni mali yetu. Salma alimjibu dada yake akiwa anacheka. Wakiwa wanaendelea kucharuana, mara wakasikia kelele nje kama watu wanagombana. Wakina nani hao? Sara aliuliza huku akiwa ananyanyuka kwa taharuki kitandani na kwenda kuchungulia dirishani. Wakati Sara anakwenda kuchungulia dirishani, huku nyuma yake ule mto aliokuwa ameutumia kuificha ile frashi ukanyanyuka na Salma akaiona na kuichukua. Wakati Sara anakwenda kuchungulia dirishani, huku nyuma yake ule mto aliokuwa ameutumia kuificha frashi ukanyanyuka na Salma akaiona na kuichukua. Salma alipoichukua hakutaka mtu yote ajue. Akaichukua na kuificha vizuri kwenye suruali yake. Hebu nendeni mkawagombelezea wale madogo. Sara alimtuma Jamira na Salma baada ya kuona baadhi ya wanafunzi wanapigana bila sababu. Salma alikuwa wa kwanza kunyanyuka kitandani hapo, kisha akatoka nje akifuatiwa kwa nyuma na Jamila. Wanahitaji usimamizi wa mara kwa mara hawa. Sara akaongea akiwa Sara aliongea akiwa anafunika pazia. Dada mkubwa, inaelekea darasa lako. Dada mkubwa, inaelekea darasa lako aliwaingia watoto. Kama ni hivyo basi inabidi wapewe adhabu kali. Tunakumbuka kipindi tulivyokuwa wadogo mama alivyokuwa anatufundisha na kusema ikishindikana kuelewa kwa upendo basi itaeleweka hata kwa chuki. Mama alikuwa hataki upuuzi aisee. Waga anajiuliza sana watoto wangefundishwa na mama ingekuwaje. Mama alikuwa hataki upuuzi aisee. Waga anajiuliza sana kama watoto wangefundishwa na mama mwenyewe, sijui kama wangapi wangebaki katika hii shule hadi leo hii. Vicky alizungumza akiwa anamtazama Sara aliyekuwa anatokwa na machozi. Sara, vipi tena? Najaribu kuwaza maisha ya bila mama, sijui leo hii ningekuwa nani. No, Sara, usiwaze hayo yote. No, Sara, usiwaze yote hayo. Mama ni kama malaika tu aliyetoka tu kutuokoa. No, Sara, usiwaze yote hayo. Mama ni kama malaika tu aliyetoka kuja kutuokoa. Vicky alijibu kumtuliza mwenzake kwa kumkumbatia. Upande wa kina Afande Farida. Vipi mzee? Kuna jipya lolote huko? Afande Farida alimuuliza Ibrahim. Hapana, hakuna. Akiwa anavuta kiti na kukaa karibu ya Farida. Hivi tutaweza kweli kuiokoa familia ya Inspector James? Ibrahim alimuuliza Afande Farida. Hilo ondoa shaka. Kila kitu kitakuwa sawa kwa maana habari nzima itajulikana siku sio nyingi. Wakiwa waendelea kujadiliana, mara akaingia Inspector Kigoye akiwa kama mtu mwenye wenge kidogo. Inspector James yuko wapi? Inspector Kigoye aliuliza huku akiwa na hema bara. Wameenda kufuatilia ile kesi ya Afande Devi, Farida alijibu. Tunahitaji kuanza kuiokoa familia yake kwa maana kila kitu kishajulikana ndani ya ile nyumba. Mke wangu yuko mule na ndiye ananipa taarifa zote za mle ndani. Huku akitoa karatasi kimoja alichopewa na mkewe chenye maelekezo ya familia Inspector James ilipofichwa. Huku akitoa karatasi kimoja alichopewa na mkewe chenye maelekezo ya familia Inspector James ilipofichwa. Wapo na wamefungia chumba cha chini na hawatolewagi nje kabisa. Ujumbe ule ulisomeka hivyo. Hii dunia jamani, hutakiwi hata kumwamini mtu. Afande Ibrahim aliongea akiwa anamwangalia Inspector Kigoye usoni. Tunafanyaje sasa? Afande Farida alimuuliza Inspector Kigoye. Kuna mchezo nataka kuufanya. Tunafanyaje sasa? Afande Farida alimuuliza Inspector Kigoye. Kuna mchezo nataka kufanya nikishirikiana na Black Tigers. He? Ibrahim akajikuta akishangaa na macho ameyatoa. Du, ndo umefikia huko? Farida aliuliza. Imenibidi nifanye hivyo, la sivyo itaikosa ile familia na mke wangu pia. Sasa utafanya nini? Swali hilo liliulizwa na Afande Farida. Sawa bwana. Hii ndo Mr. and Mrs. Kigoye sehemu ya 5. Kutana nami katika sehemu ya 6 tumsikie Inspector Kigoye amejipanga kufanya nini akishirikiana na Black Tigers. Watu aliokuwa anawatafuta sasa ndio wanakuwa washirika wake. Maajabu kweli kweli. Haya ndio mambo ya Amani Kigoye bwana. Mtunzi makini kweli kweli. Simulizi hii season 2 ya Mr. and Mrs. Kigoye mwendelezo utakujia kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa saa 2 kamili usiku hapa ndani ya YouTube channel yetu ya Simulizi Mix bila kukosa. Lakini pia unaweza kuipata yote kabisa WhatsApp sasa hivi kwa kulipia shilingi 3000 tu. Tuma shilingi 3000 kwenye nambari yetu ya simu 0677 062 012. Kisha icheki nambari hiyo WhatsApp ili uweze kutumiwa simulizi hii sehemu ya kwanza mpaka ya 10 ya season 2 ya Mr. and Mrs. Kigoye. Kama upo nje ya Tanzania, kulingana na hali ilivyo, unaweza kuwasiliana na mtu wako wa karibu aliyepo Tanzania akaweza kutuma kiasi hicho, kisha akatumia namba yako, au wewe mwenyewe ukatucheki WhatsApp na tukaweza kutumia sehemu ya kwanza mpaka ya 10 ya season 2 ya Mr. and Mrs. Kigoye.